Jamani mimi kama Dr. Emmanuel leo nimeamua niwaletee konokono konokono kwa wale watu nakuta wanasumbuliwa na bawasiri, iwe ya ndani iwe ya nje. Hii hapa tatizo inamaliza kabisa. Tafuta konokono, nifuatilie kwa umakini. Unatafuta konokono, unatoa kile kijumba cha ndani hiki cha juu unakitu, ile nyama ya ndani hiyo hapo kama unavyoiona. Tafuta sifuria kama hivyo, utaichoma, utafute usembe huu hapo. Unaichoma inakuwa nyeusi kama hivyo, kama unavyoona hivyo. Baada ya hapo, tafuta mafuta. Tafuta mafuta ya mnyonyo. Mafuta yawe mafuta ya mnyonyo, yawe ya uhakika. Usitafute mafuta tofauti na hayo ninayokuelezea. Mafuta ya mnyonyo. Utachukua ule usembe wako. Kama utabahatika kupata haya hapa mawili, matatu, manne, unajua kabisa wagonjwa kwenye familia yako wapo wengi, unatafuta hata hayo hapo matatu, manne. Inategemeana mpo wangapi. Ukiwa mwenyewe kama mwenyewe limoja tu linakutosha. Baada ya hapo, ukishachoma, ukishachanganya kwenye yale mafuta yako, changanyia kwenye milizi 50, chupa ya milizi 50 iwe imejaa mafuta ya mnyonyo, mafuta ya mnyonyo. Utachanganya vizuri vizuri, utaichanganya ile dawa yako. Utakavyomaliza kuchanganya, ile ndo utakayokuwa unapaka sehemu ya tatizo, unapaka kwenye vile vinyama ambavyo unakuta vimevimba, vinakuwasha sehemu zako za haja kubwa. Hiyo itakusaidia haraka sana na tatizo halitajirudia tena. Ikikutibu ni moja kwa moja. Jamani, kwa umakini zaidi, fanya kwa umakini zaidi uweze kupata matokeo mazuri na unishukuru. Mimi ndo Dr. Emmanuel nakufundisha vizuri na kwa umakini. Na bado nawafundisha tiba nyingi. Ila sasa cha kufanya ili uwe mtu wa kwanza kuwa unapata video zangu, usikose kusubscribe, utakuwa mtu wa kwanza kila video itakayojitokeza. Jamani, nawafundisha na nawapenda sana, kwa usikose kunifollow, usikose kusubscribe, usikose kucomment, kushare ili wawe watu wengi. Asante.